Hii ni sehemu ya tano ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ua. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii itakujia hapa katika YouTube channel yetu kila siku za Jumatano na Jumapili. Muda ni kuanzia saa 2 hadi saa 4 za usiku. Kama una haraka zaidi, basi unaweza kuwa unatumiwa kila siku episodi moja ama mbili katika grupu letu la WhatsApp la Ua. Hii ni kwa kulipia shilingi 4000 za Kitanzania. Lipa sasa kwa simu nambari 0677 062 012. Sehemu iliyopita, sehemu ya 4, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Afande Kegani wakati anatoka pale hospitali alipishana na mwanamke ambaye alishtuka sana mara baada ya kumwona Afande Kegani mahali pale. Je, mwanamke huyo alikuwa ni nani? Ni Ua au Ua? Karibu sana katika sehemu hii ya 5. Mwanamke yule alianza kurejesha kumbukumbu zake za matukio ya nyuma na kukumbuka kwamba alishawahi kumwona sehemu akiwa anashona viatu. Aliacha tabasamu kwa akiwa anageuza uso wake mbele kuendelea na safari yake tu. Alikuwa ni yule dada chizi kule chini ya mwarobaini alipokuwa anashona viatu Afande Kegani. Na hapa tunagundua kwamba kumbe hakuwa chizi. Je, ni kwa nini alikuwa anafanya uchizi katika eneo hilo? Kumbuka kwamba hili ni ua. Hatujui ni ua ya ua ama ni ua ya ua. Tuendelee kusonga mbele ili tujue ni kitu gani kiko nyuma ya ua. Mwanamke yule akazipiga hatua mpaka kwenye kile chumba ambacho alikuwa amelazwa Joyce. Alichungulia na kumwona Joyce akiwa ameketi kitandani akiwa peke yake ndani ya chumba kile. Akaacha tabasamu na kuamua kuondoka huku akiwa anaweka vyema bastola yake ambayo alikuwa ameifunika kwa koti kiunoni mwake. Haikuchukua muda mrefu sana, Joyce akaruhusiwa kurudi nyumbani mara baada ya kupewa ushauri ambao alikuwa ameelezwa kwamba hapendi maua katika maisha yake yote kwa sababu anayahusisha na mauaji pamoja na matukio yake mawili ya mauaji. Hansi aliyekuwa pamoja naye alimchukua mpenzi wake Joyce na kurejea naye moja kwa moja mpaka nyumbani. Simu iliyokuwa inaita kwa nguvu ndio ilimshtua sana Joyce aliyekuwa kitandani akiwa anapuliza usingizi. Akayafumbua macho yake kwa nguvu. Aligeuza kichwa chake na kuelekeza uso wake kwa simu ambapo ilikuwa inaita. Akajipindua na kisha kunyosha mkono wake na kuikamatia simu ile. Aliikamata huku akiwa bado yuko katika uchovu wa usingizi, pasipo kutazama ni nani aliyekuwa anapiga simu ile. Alikuwa anakisia kwamba inawezekana labda atakuwa ni Hansi kutokana na muda ule uliopigwa simu ile kwamba ilikuwa ni alfajiri. Aliweka simu ile sikioni mara baada ya kuipokea. Halo, alizungumza vile Joyce, lakini kimya. Halo, alizungumza tena vile akiwa anataka kuitoa simu ile sikioni mwake, lakini kimya. Mara kuna sauti ikasikika. Zigzag. Zigzag. Aliyafumbua macho yake kwa nguvu na kuketi kitako huku akiwa na hema kwa nguvu sambamba na kuitoa simu ile katika sikio lake. Aliipeleka simu ile karibu na macho yake kutazama kwenye kioo cha simu ile. Namba ilikuwa nyingine kabisa, lakini haikuwa sawa na ile ambayo alikuwa ameizoea awali kwamba ikipiga ndio inatamka maneno hayo. Akabofya simu ile na kisha kutenganisha mawasiliano. Simu ile katika. Na alipotazama muda aligundua kwamba ilikuwa ni saa 12 za alfajiri. Akaitupia simu ile kitandani. Akajiinua pale kitandani na kusimama sakafuni kabla ya kuelekea kwenye dirisha. Alisimama dirishani akiwa anatazamisha tu macho yake nje. Mara simu yake pale kitandani ikawaka, na kwa kuwa bado kulikuwa hakuja kucha vizuri, Joyce aliweza kutambua simu ile ilikuwa imewaka kwa kuruhusu kutoa mwanga mkubwa chumbani mle. Aliitazama, ilikuwa na ujumbe mfupi wa maandishi. Akazipiga hatua kuisogelea, akanyakua na kisha kuanza kufungua ujumbe ule. Nakupenda Joyce. Huo ndio ujumbe uliopita katika macho yake mara baada ya kufungua. Ujumbe ulikuwa umeingia kwenye simu yake. Joyce akaacha simu ile juu ya kitanda na kuelekea dirishani, asijue kabisa mtu huyu aliyekuwa anamsumbua alikuwa ni nani.
Alisimama mbele dirishani kwa msururu wa mawazo ukitembea ndani ya kichwa chake. Hivyo huyu mtu anayenisumbua kila siku atakuwa ni nani? Au atakuwa ni Brandon? Na ni kweli kabisa Brandon yuko gerezani? Hasa kama yuko gerezani, huyo ambaye ananisumbua atakuwa ni nani? Ni nani hasa ili hali mwanaume ambaye alikuwa ananitamkia kwamba ananipenda serious alikuwa ni huyu Hansi ambaye tayari niko naye? Itabidi sasa nihakikishe mwenyewe kama kweli Brandon yuko gerezani. Alihitimisha mawazo yake huku akiwa anazipiga hatua kuelekea mlango. Katika mwili wake bado alikuwa na kigauni chake kifupi tu cha kulalia. Akaufikia mlango na kisha kufungua, akatoka mle ndani na kisha kufunga. Akazipiga hatua kulielekea bafu la ndani lililopo ndani ya nyumba ile. Mara baada ya dakika 15 kupita alitoka akiwa ameshasafika katika mwili wake. Alikuwa hana tena lile gauni. Alikuwa amejipachika taulo safi jeupe ambalo alikuwa amejifunga kuanzia kifuani kushuka chini. Mkononi alikuwa amekamatia gauni lake ambalo alikuwa amelivua. Akazama chumbani mwake. Kuzama kule ndani aliweza kupakia mlio wa simu yake uliokuwa ukimaliza kukata. Akazipiga hatua na kujiketisha kwenye sturi ndogo iliyokuwa mbele ya meza ya kujirembea. Lakini kabla hajaanza lolote, simu ilianza kuita tena. Akajivuta na kisha kuichukua simu ile. Alipoichukua ndipo aligundua kwamba mpigaji alikuwa ni mpenzi wake Hans. Akaashia tabasamu huku akiwa anaipokea na kuiweka sikioni mwake kabla ya kuibania kwenye bega lake, huku mikononi akiwa anahangaika kufungua vipodozi. Hello baby. Yes, umeamkaje? Niko fine. Bwana, leo umechelewa sana kuniamsha baba. Yaani hauwezi kuamini mpenzi. Ndio naamka sasa hivi hapa. Kwa nini mpenzi? Jana nilichoka sana unajua, maana kazi ya kukubeba wewe tena ukiwa hauna fahamu si ya kitoto unajua. Mbona unavyonibebaga kila siku wa ulalamiki? Sasa kule si huwa una fahamu zako jamani? Unajisaidia na wewe mwenyewe kujinyanyua? Haya bwana. Ehe. Niambie baby. Bwana D, hapa nimepata dharura ya ghafla ya kiofisi, sasa inatakiwa mchana wa leo nisafiri. Unaenda wapi tena? Naenda South Africa. Lakini sio mbaya. Kwa kuwa ni katika harakati za kutafuta maisha ili tuje tuishi maisha ambayo watoto wetu hawatotulaumu baadaye. Basi mimi naona ni sawa tu. Kwa kweli najiona nimebarikiwa kweli kwa wanaume wote. Joyce alimkatisha kwa kudakia. Na Yesu mzawa wa tumbo lako amebarikiwa. Alizungumza pale Joyce huku akiwa anacheka. Wewe nitakuchapa wewe. Hansi akatania vile na kusababisha Joyce aongeze kicheko. Mara baada ya muda kicheko kile kilikata. Ukingoja tu serious basi. Nilichokuwa nahitaji kusema ni kwamba nimebarikiwa sana ise. Nimempata mwanamke mzuri na pia mwenye utimamu wa akili. Nashukuru sana ise. Wow. Na mimi nakushukuru pia baba. Sasa si utanisindikiza airport ama? Umesema ni saa ngapi vile? Ni saa 8. Kwa hivyo itabidi tutoke saa 5, si ndio? Yeah. Basi haina neno mpenzi. Basi poa, ngoja mimi niweke mazingira sawa hapa. Sawa baby. I love you. Joyce alizungumza vile kwa akiwa anamalizia na busu. Asante sana mpenzi. I love you too. Simu ilikatwa mara baada ya mazungumzo hayo. Joyce alibaki akiwa na tabasamu kabla ya kuamua kuitupa ile simu kitandani huku akiwa anaendelea tu kujipodoa. Nusu saa baadaye alikuwa tayari ameshamaliza kujiremba pamoja na kuvaa. Akazipiga hatua kuondoka katika eneo hilo kabla ya kumwaga Naomi ambaye pekee ndiye aliyekuwa macho akiwa anafanya usafi. Wenye nyumba walikuwa bado wamelala. Alifungua mlango wa sebuleni na kisha kuzianza hatua kuelekea nje. Alifika nje na kisha kuziendeleza hatua hizo kuifuata gari yake. Akaifikia na kisha kupanda mara baada ya kufungua mlango. Aliufunga. Akaingiza gia mara baada ya kuiwasha. Aliondoa gari ile mara baada ya kufunguliwa geti alipopiga honi. Aliingiza kwenye barabara ya mtaa kuelekea kwenye barabara ya lami. Wakati akiwa anaondoka, Afande Kegan aliyekuwa juu ya pikipiki na kwanza alikuwa na wasiri kutoka upande wa pili wa barabara ile. Alifanikiwa kuiona gari ya Joyce. Kwa hivyo bila kuchelewa akaanza kuifuatilia kwa nyuma mdogo mdogo. Gari ile iliendelea tu na safari mara baada ya kuingia katika barabara ya lami. Safari ya kulitafuta gereza la Segerea ambako alikuwa anataka kwenda kuhakikisha kama kweli Brandon amefungwa ilianza.
Mara baada ya muda kidogo, Joyce alifanikiwa kufika katika gereza hilo na kwa macho yake aliweza kumwona Brandon ndani ya gereza hilo. Hakutaka kabisa kupoteza muda. Mara baada ya kuhakikisha kwamba kile ambacho alikuwa anahitaji kufahamu tayari ameshakifahamu, akazipiga hatua kulifuata gari lake mahali ambapo alikuwa ameliegesha. Kipindi anazipiga hatua za haraka haraka kuelekea mahali huko, mara baada ya kuona muda umeenda, alimpita Afande Kegan aliyeamua kujizuia makusudi asione na binti huyo. Alianza kumfuatilia nyuma nyuma tena taratibu. Joyce alifanikiwa kuingia ndani ya gari yake na akaanza safari ya kuelekea airport ambapo alikuwa ameahidiana kukutana na mpenzi wake Hans. Kule gerezani kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Michael anajua kuna kitu hapa sijaelewa mpaka sasa hivi. Brandon alizungumza vile akiwa mle gerezani ameketi na kijana ambaye ndiye alikuwa rafiki yake mkubwa sana ambaye walikuwa wanafahamiana tangu alipofika pale gerezani siku moja. Na kitu gani Brandon? Hapa afande alikuja kunifuata kwamba kuna mgeni wangu. Ndio mpaka hapa nikanyanyuka. Nilikuona. Basi ndio hivyo. Nilivyoenda nilikutana na mtu ambaye nilikuwa namfahamu fika kabisa. Anaitwa Joyce. Joyce yule ambaye ulishawahi kunieleza ukasema ndio chanzo cha wewe kuingizwa hapa gerezani. Ndio, ndio huyo. Alikuwa anasemaje sasa? Au alikuwa anataka ajirudishe kwako? Basi si hata angezungumza basi. Hajaongea neno lolote ile zaidi ya kuganda tu akiwa ananiangalia kama dakika mbili na kisha huyo akaondoka. Au ameogopa na hiyo midevu yako hiyo mzee? Ah, sidhani. Na wakati ndo alikuwa ananiambia kwamba napenda sana niwe na ndevu. Na babu, sio kwa midevu hiyo sasa. Chura napenda maji ndio, lakini sio ya moto. Wakajikuta watu wake wanaishia kucheka tu. Tukirudi katika upande wa Joyce, anaonekana Joyce akizidi kukanyaga mafuta kuwahi airport ambako aliahidiana na mpenzi wake kukutana pale. Lakini hatua chache nyuma yake Afande Kegan naye alikuwa juu ya pikipiki yake akiwa anamfuatilia tu Joyce. Wakati Joyce akiwa umbali mfupi kukaribia eneo la kipawa ambalo lilikuwa linabeba uwanja ule wa ndege, simu yake ya mkononi aliyokuwa ameweka karibu na gia automatic ya gari hiyo ikaanza kuita. Akanyakua simu ile kwa mkono wake wa kushoto huku mkono wa kuume ukiwa umebaki katika usukani wake. Akaipokea simu ile. Jamani, nakuja mpenzi, nipo hapa kwa njia panda tu ya kuingilia huko. Haya, sawa sawa sawa. Sawa dia wangu, nimekuelewa. Simu ile ilikatika, alizidi kukanyaga tu mafuta. Dakika 5 baadaye alikuwa ameshaegesha gari yake mahali ambapo alipokuwa wanaagia wasafiri. Alishuka ndani ya gari hiyo mara baada ya kuzima injini. Alisimama pembeni ya gari yake huku akiwa anatafuta tafuta sambamba na kuinyanyua simu kiweka sikioni mwake. Kabla hajafanya vile, alimwona Hansi akiwa anapiga hatua kusogea upande wake huku akiwa anaipanua mikono yake tayari kwa kuandaa kumbatio. Joyce aliachia tabasamu huku akiwa anaushusha chini mkono wake ule wenye simu ile. Hansi akamfikia na kisha kumkumbatia. Wakaganda kwa sekunde nyingi kabla ya kuachana huku wote wakiwa wenye tabasamu katika nyuso zao. Kipindi wawili wale wakiwa wanasalimiana, Afande Kegan alikuwa amejibanza nyuma ya gari moja eneo la jirani waliposimama wale akiwa anawatazama. Alikuwa anashuhudia kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini kipindi hicho hicho nyuma ya gari jingine lililopo mkabala na gari ambalo Afande Kegan alikuwa amejifichia, kulikuwa na mtu mwingine aliyevalia suti akiangaza kule ambapo alikuwepo Hansi pamoja na Joyce. Afande Kegan wakati akiwa anahangaika kuwatazama Hansi na Joyce, alitupia jicho lake kule ambapo alikuwa amesimama mtu ule. Wakati akiwa anapuuza, ikabidi arudishe tena jicho lake kwa mtu ule. Mara baada ya kumuona akalifunua koti lake kabla ya kuonekana kwa bastora aliyokuwa ameikamatia. Afande Kegan akabaki kama aliyedua akiwa anamtazama yule mtu ambaye hakumuelewa waziwazi, lakini ni kama vile alikuwa ameshawahi kumuona sehemu. Alishtuliwa kwenye mduazo huo mara baada ya masikio yake kuzipokea sauti za risasi mbili zilizokuwa zimesikika katika eneo hilo. Akatazama upande ule alioko Hansi na Joyce na kushangaa akimwona Hansi akiwa anadondoka chini, na ilikuwa ni mara baada ya risasi zile kutua katika mbavu zake. Alipogeuza uso wake kwa yule mtu aliyefanya shambulizi hilo, ndipo alipomwona akiwa anachomwa ua jekundu kwenye mfuko wake wa koti kabla ya kurusha kwa nguvu upande ule ule ambao Joyce alikuwepo akiwa anapiga kelele mara baada ya kumwona mpenzi wake Hansi akiwa anaanguka. Ghafla macho yake yalishuhudia ua jekundu lilikuwa linadondoka hatua chache kutokea pale alipo yeye. Alizidi kupagawa tu.
Afande Kegan mara baada ya kutambua kumbe huyo ndio mhusika wa matukio yote ya mauaji ya wanaume waliokuwa karibu na Joyce, akajitoa pale alipokuwa na kisha kuanza kumkimbiza yule muuaji. Mara baada ya kumwona Afande Kegan akija upande wake kwa kasi, ndipo naye alipozianza mbio kukimbia. Afande Kegan alikuwa nyuma yake akiwa anamkimbiza tu. Yule muuaji alizidi kukimbia kuokoa maisha yake. Mara baada ya kuona Afande Kegan anazidi kumfukuza, akaanza kumteremshia mvua ya risasi ambazo Kegan alikuwa anazikwepa zote, huku akiwa anaendelea tu kumfukuzia. Aliendelea kukimbia akiwa anafuatisha barabara ya kutokea ndani ya uwanja ule wa ndege. Kegan naye alikuwa nyuma yake tu akiwa anazidi kumfukuza mtu yule. Ghafla gari aina ya sedan ama saluni nyekundu kutoka upande wa kuagia wasafiri ilikuwa inakuja kwa kasi na kumpita Afande Kegan kabla ya kufunguka mlango wa upande wa kushoto. Ilipofika karibu na yule muuaji, ikapoza mwendo na kisha muuaji yule akazama ndani. Lakini muuaji huyo kipindi anaingia kwenye gari hiyo, kuna kitu cheusi kilionekana kidadondoka chini kwenye lami. Gari hiyo ikaondoka ikimwacha Afande Kegan akiwa anapunguza mwendo kabla ya kusimama. Alisimama na kushuhudia ile gari ikipotea kwenye upeo wa macho yake. Shit. Alizungumza vile kwa hasira sana huku akiwa anakinda miguu yake chini. Lakini wakati akiwa amechukia, ndipo alipokumbuka kwamba kuna kitu kilikuwa kimedondoka kutoka kwenye ile gari. Alipopiga jicho mahali pale aliweza kukiona. Akazipiga hatua kufuata kitu kile. Alikifikia, ilikuwa ni bastora ndogo. Akatoa kitambaa na kisha kuikamata kwa kutumia kitambaa kile. Akaifunika vizuri kwa kile kitambaa na kuiweka mfukoni mwake. Akazipiga hatua kurejea katika eneo la tukio alipomwacha Joyce akiwa anamlilia tu mpenzi wake. Alikuta tayari baadhi ya watu walishajazana katika eneo lile. Walinzi wa eneo lile pia walikuwa wameshawasili. Aliwahi kumnyakua Hansi na kisha kumuingiza ndani ya gari la Joyce. Alimkamata Joyce aliyekuwa analia na kumpandisha pia kwenye gari hiyo. Akaikamatia funguo na kisha kuingiza kwenye starter kabla ya kuiruhusu injini ifanye kazi. Akaiondosha gari hiyo kumwaisha hospitali Hansi ambaye hata hivyo alifariki hatua chache kabla hata hawajafika mbali katika eneo hilo. Mpaka wanafika hospitali tayari Hansi alikuwa hana uhai tena. Yaani huo ni uzembe kabisa na ni upuuzi usiovumilika hata mara moja. Mkuu wa kituo alichokuwa anafanyia kazi Afande Kegan alizungumza vile kwa jaziba huku akiwa anapiga meza kwa nguvu. Uso alikuwa ameukunja huku macho yake akiwa ameyaelekezea usoni mwa Kegan aliyekuwa kwenye kiti mbele ya meza ya mkuu huyo. Kegan alikuwa ameinamisha tu uso wake chini asizungumze jambo lolote lile. Umeenda depo miezi 6 ukaongeza na mafunzo maalum ya miezi 6. Lakini bado muuaji anakuponyoka katika eneo la wazi kabisa. Kivipi? Eh? Bado mkuu huyo alikuwa anazidi kuonyesha ngumu kwa Kegan mara baada ya tukio hilo. Kegan hakuweza kabisa kuzungumza lolote kwa sababu alikiri kwamba ni kweli uzembe ulikuwa ni wake. Alibaki tu kimya akiwa anakubali kupokea lawama zote kutoka kwa mkuu wake wa kazi. Mkuu huyo akapunguza jaziba na kumtazama Kegan kwa uso ambao walikuwa wameanza kunyoka. Ona sasa binti wa watu anazidi kuhatarisha maisha yake mwenyewe. Ataendelea kuwa wangapi? Na kwa lengo gani? Na umekaa tu hapa, yani hautuletei ripoti yoyote ile. Sasa sikiliza. Nakupa siku 7 pekee. Aidha nimpate muuaji hapa ama nipate taarifa za muuaji anapoishi na anapopatikana. Sawa? Ndio afande. Kegan aliitikia vile huku akiwa anabania mikono yake mbavuni mwake pale alipokuwa ameketi. Haya, toka hapa. Afande Kegan alisimama na kisha kutoa heshima kabla ya kugeuka na kisha kuondoka katika ofisi ile ya mkuu wake. Usiku wa siku hiyo, Kegan siku hiyo hakuwa sawa kabisa tangu alipopokea maneno makali kutoka kwa bosi wake kazini. Mpaka anarejea nyumbani kwake kutokea kazini alipokuwa anakamilisha majukumu yake ya siku hiyo. Muda ulikuwa umeenda sana. Ilikuwa ni saa 6 za usiku. Alisimamisha pikipiki yake nje ya mlango wa nyumba kubwa yenye vyumba vitatu, jiko, choo cha master na cha kujitegemea cha ndani pamoja na sebule kubwa. Ilikuwa ni nyumba ambayo alikuwa amepewa na jeshi la polisi kuitumia ili kurahisisha pirika-pirika zake za kila siku. Alitoa ufunguo kwenye mfuko wake wa suruali na kisha kuingiza kwenye kitasa maalum cha mlango huo wa kitasa. Alifanikiwa kufungua mlango ule na kisha kuanza kuikokota pikipiki yake kuingia ndani mle. Aliingiza pikipiki na kuiegesha eneo ambalo huwa anaegesha kila siku.
Akaufunga mlango mara baada ya kuchomeka ufunguo aliokuwa ameutoa kwa nje na kuutoa tena ufunguo kitasani. Akazipiga hatua kuelekea chumbani kwake mara baada ya kuziwasha taa zilizokuwa zimeweza kumsaidia kuona ndani humo. Aliufikia mlango na kuufungua, akazama ndani na kufunga mlango ule. Kwa jinsi alivyokuwa amechoka siku ile Afande Kegani, akajitupa kitandani vile vile akiwa hata hajavua mavazi yake pamoja na viatu vile vile. Akailaza chali sehemu ya mwili wake akiwa anaiacha miguu yake sakafuni. Alikuwa anaonekana kama kuna kitu kilikuwa kinaisumbua sana akili yake. Akajinyanyua kitandani pale huku akiwa anasonya sonya tu na kuketi kitako. Hivi inawezekanaje? Akajiuliza swali huku akiwa anajivuta pale kitandani na kuitua miguu yake chini. Akaingiza mkono wake mfukoni alipotoka na ile bastora ambayo alikuwa ameifunika kwa kitambaa. Akaiweka juu ya meza ndogo iliyopo karibu na kitanda hicho. Akaiacha na kuvichomoa viatu vyake kwenye nyayo zake na kujitupa kitandani alipoamua kulala kifudifudi. Mwili wote alikuwa ameweka kitandani. Bado kile kitu kilichokuwa kikisumbua akili yake kiliendelea kumsumbua vile vile hadi usingizi ulipompitia. Bado alikuwa hajapata mwafaka wa kile ambacho kilikuwa kinamsumbua. Usingizi mzito ukamvaa. Nusu saa baadaye, mara baada ya Kegan kupitiwa na usingizi, mlango wa kuingilia sebuleni mwa nyumba hiyo ukaanza kusikika kitasa kikiwa kinazungushwa. Baadaye mlango ukafunguliwa taratibu na kisha mtu aliyejivisha koti jeusi kwa kujifunika kichwa chake kupitia kofia ya koti hilo akajitokeza pale mlangoni. Ile kofia iliyofanya asiweze kabisa kuonekana vizuri sura yake, lakini yule mtu alikuwa ni mwanamke. Alifungua mlango taratibu mara baada ya kuingia ndani humo. Mkononi alikuwa ameshika ufunguo aliokuwa ameutumia kufungua kitasa cha mlango ule. Akaanza kuzipiga hatua za kunyata kuelekea upande wa vyumba vya nyumba ile. Akaufika mlango wa chumba cha Afande Kegan na kisha kuufungua. Akazama ndani humo na kisha kuyatua macho yake kitandani alipokuwa amelala Afande Kegan. Afande Kegan alikuwa mbali usingizini, wala asijue kabisa kwamba kuna kiumbe kilikuwa kinamvamia. Mtu yule alifungua mlango taratibu na kuanza kuzipiga hatua kuelekea kwenye meza ile ambayo ilikuwa imewekwa bastora juu yake. Alifika ile meza, akanyanyua mkono wake na kisha kuikamata ile bastora. Akaanza kuikagua kwa kutazama kila upande wa bastora ile. Akajikuta akiwa anaacha tabasamu, akaikoke na kisha kuielekezea pale ambapo Afande Kegan alikuwa amelala. Alifanya kama anataka kumshuti vile, lakini alisita. Akateremsha chini mkono ule wenye bastora, akaingiza mkono wake mwingine kwenye koti lake ambapo alitoka na ua jekundu. Akalibusu kabla ya kuliweka juu ya meza pale ambapo alikuwa ameitoa ile bastora. Akaliacha na kisha kuanza kuzipiga hatua kuondoka akiwa na ile bastora katika mkono wake. Akaufikia mlango na kuufungua taratibu, akauacha wazi na kuziendeleza hatua kufuata mlango wa sebule. Akaufungua taratibu na kisha kutoka. Mara tu baada ya kuhakikisha ameshafika nje, akaubamiza kwa nguvu mlango ule. Kelele za mlango ule ziliweza kumfikia Afande Kegan pale kitandani ambapo alikuwa amelala. Akakurupuka na kisha kutaka kwenda kuiwahi ile bastora ambayo alikuwa ameiacha juu ya meza, lakini hola, hakuweza kuiona tena. Wakati afande akiwa anatoa mshangao ule, alikutana na kitu ambacho kilimshtua kweli kweli. Ua! Akajisemea vile huku akiwa anatoa macho yake kulitazama lile ua katika meza. Ndipo kumbukizi za muuaji kule airport akiwa anachomoa ua kama lile alilonalo nyumbani kwake zikaanza kumjia. Akatoa tu mshtuko kwa nguvu huku upesi akiwa anaelekea kitandani mchagoni alipochomwa mguu wa kuku wake aliyokuwa anautunza mahali pale. Akaukamatia na kisha kuanza kuzipiga hatua kuelekea sebuleni kwa uangalifu wa hali ya juu sana, akijua kwamba muuaji alikuwa bado yuko ndani. Taratibu aliendelea kuzipiga hatua na kufika sebuleni. Lakini hola, hakumwona mtu yoyote ule. Alijaribu kuingia kila chumba kwa uangalifu, lakini hakuna mtu yoyote aliyeweza kumwona zaidi ya upweke tu wa kila siku ambao walikuwa wamezoeleka kuwepo ndani ya nyumba ile. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6. Ni ua au ua? Mimi sijui. Sehemu ya 6 inakuja.